A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid: Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulizungumza masala ya tabia na namna ambavyo binadamu anaweza kuwa na tabia au kushawishika kuwa na tabia fulani nzuri au mbaya. Tulikubaliana kwa mujibu wa maelezo mbalimbali ya wataalamu, lakini vile vile kwa mujibu wa kauli za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba binadamu anaathiriwa sana na maingiliano na mazingira na watu anaoishi nao. Na sehemu kubwa ya tabia za binadamu, mbali na zile za kurithi, sehemu kubwa ya tabia za binadamu ni yale mazingira alokulia, mazingira aloishi. Kwa hivyo tulisema au tulitumia neno socialization. Kwa hivyo mchango wa socialization katika kudevelop behavior, kuinfluence behavior. Na tukaona hadithi mbalimbali, lakini na kauli za wataalamu wa kisekula, hasa wa mambo ya kisaikolojia na kisosiolojia, ilmu nafsi na ilmu lijtimai. Kwa hivyo tulichokiona ni kwamba familia kama wakala wa kwanza mwenye mchango mkubwa sana katika kuathiri tabia za mtoto, tuliona kwamba kuna maeneo mbalimbali muhimu ambayo yanaweza kumwathiri mtoto pindi atakapotaka na yeye kuanzisha familia pindi anapokuwa mtu mzima, kwa maana ya kwamba hato yaangalia maisha ya kifamilia nje ya duara la familia aliyoishi na namna alivyoona wazee wake, namna alivyomuona mama yake, alivyomuona baba yake. Hayo ndiyo maisha ambayo anayatambua. Hiyo ndiyo catalog na library pekee aliyokuwa nayo ya kumuongoza namna ya kuishi katika familia yake. Kwa hivyo ni muhimu sana wazazi watizame wanasema nini mbele ya watoto, wanafanya nini mbele ya watoto, na watizame kwamba watoto wanasema nini na wanafanya nini, kwa sababu vitu hivyo vitaathiri mustakbal wa maisha ya watoto. Tuliona mifano mingi kuhusu familia na bila shaka tulimaliza, lakini hatukumaliza kwa maana ya kwamba tutakwenda tufikie sasa kuanza kuchambua malezi ya Kiislamu, lini yanaanza na taratibu gani za malezi zinazotakiwa zifuatwe na majukumu ya wazazi kwa watoto, yani kwa maana ya haki za wazazi kwa watoto na haki za watoto kwa wazazi. Sasa Tulipomaliza kuhusu familia, tulizungumza kidogo kuhusu masala ya vyombo vya habari, na tulikuwa na kipindi kizima kuhusu media, namna ambavyo inashawishi na kuathiri tabia za watu. Na tulisema kwamba media haiathiri tu tabia za watoto pale nyumbani. Media kwa maana ya television, simu zetu leo hii, mitandao mbalimbali, redio, magazeti, vitu hivi haviathiri tu watoto wadogo wakakulia na tabia fulani kutokana na kuathiriwa na vitu hivi, bali mtu mzima vile vile ni mateka anayeweza kuathiriwa kwa urahisi na vyombo vya habari. Na tukazungumza umuhimu wa vyombo vya habari katika ulimwengu wa leo, ambapo vinatizamwa kama vile mhimili wa nne wa dola. Nchi inapokuwa na waandishi wa habari ambao hawatoi taarifa ila mbaya kwa serikali, maanake wananchi wa nchi ile wataichukia serikali, na kama wataichukia, uendeshaji wa nchi ile utakuwa ni mgumu sana. Serikali ile itakuwa katika kipindi kigumu kuweza kuendesha wananchi wake. Lakini nchi hata kama ikiwa mbaya, wanahabari wakaamua kuitangaza vizuri, basi nchi ile bila shaka wale viongozi madhalim wataiendesha kwa urahisi, na wananchi watachelewa kuijua nchi yao, na pengine wakaiheshimu kwa kudhania kwamba ina mambo mazuri, inaongoza vizuri, lakini kwa uhakika ni ile miwani waliovalishwa na vyombo vya habari. Tulisema vyombo vya habari vinaweza kumjenga mwanasiasa au kumbomoa bila kuzingatia kwamba anafaa au hafai, lakini vinaweza kumpika na kumtengeneza akawa anavutia na ni mtamu kwa wananchi. Sasa ni muhimu sana, na hasa ile imani ya raia na wananchi kwa vyombo vya habari ni kubwa sana. Vitu vinavyotolewa na taarifa zinazotolewa katika vyombo vya habari hujengewa imani kubwa kwamba ndivyo vilivyo na ni sahihi. Ni wachache wanaochambua wakaweza kutoa vile ambavyo ni sahihi na vile ambavyo si sahihi. Sasa tulisema kwamba si haramu katika Uislamu kutumia vyombo vya habari na vyombo vya mawasiliano. Ni kitu jaiz, bali kinaweza kutumika vizuri kuweza kufikisha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa ali kwa binadamu wote ulimwenguni. Na ni fursa ya viongozi wa kidini kutumia vyombo vya habari kuwafikia watu ili tuweze kubalance baina ya yale yanayofunzwa ambayo si ya kimaadili na yale yaliyoamrishwa, angalau tufikie hata katika usawa, tumwachie yule mtazamaji, msikilizaji au anayesoma kupitia vyombo vya habari aweze kupima na aweze kuhiari bila shaka zile tabia njema na maadili mema. Sasa Qur'ani inawasifu watu ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wana tabia ya kusikiliza kauli, kwa sababu haikatazi. Sikiliza vyombo mbalimbali, soma habari mbalimbali, tazama taarifa mbalimbali, lakini hatimaye uchuje. Haya ndiyo mafunzo ya Qur'an, na ufuate lile zuri tu, fayattabi'una ahsana. Kwa hivyo suala la kusikilizwa, yanaweza kusikilizwa mengi yanayofaa na yasiyofaa, lakini ikifikia mahala pa kufuata, Qur'ani inatutaka tufuate yale sio mazuri tu, yale bora zaidi, mazuri zaidi katika yaliyosemwa. Sasa tulisema kwamba vile vile moja katika hatari ya vyombo vya habari ni kwamba wale wanaotawala dunia leo hii nao ndio wanaomiliki kwa kiasi kikubwa vyombo vya habari na mawasiliano katika ulimwengu wa leo. Wakiamua upepo uvume kulia, utavuma kutoka kulia. Wakiamua uvume kutoka upande wa kushoto, utavuma hivyo hivyo. Wakikusudia kuupeleka ulimwengu Mahala pazuri wataupeleka, pabaya wataupeleka, na aghalabu hawaupeleki mahala pazuri, kwa sababu itakuwa ni kinyume na maslahi yao kwa nchi ambazo zinaendelea. Kwa hivyo utaona kwamba satellite zao, nchi maskini ambazo hazijaendelea haziwezi kurusha satellite angani. Kwa hivyo wanaweza kucontrol ile media. Vyombo vikubwa vya habari duniani, BBC, CNN na vingine ni vya kwao. Na habari zetu nyingi sana hasa za kimataifa huwa ni habari za kuazima, kwa sababu hatuna uwezo wa kueneza waandishi na mawakala wetu kote ulimwenguni ili watuletee taarifa mbalimbali. Kwa hivyo wakiamua kupika habari ili wawafikishe walimwengu mahala, wanaweza, na ndivyo wanavyofanya. Ulimwengu wa leo ni vyombo vya habari, kwa sababu unatawala ile public opinion. Baada ya hapo unaweza sasa ukaamrisha lolote kwa wale walimwengu wakakusikiliza, kwa sababu tayari fikra na mawazo yao umeshavitawala. Sasa kuna mambo ambayo yakikaririwa na yakaoneshwa kwa wingi katika vyombo vya habari, hufikia mahala wale wanaotazama au kusikiliza au kusoma wakaona kwamba ndio uhalisia. Ule wimbo unapoimbwa sana unawafanya watu waamini kwamba kisemacho ni cha kweli. Kwa hivyo wana tabia hiyo ya kukariri, ya kuzungumza kwa wingi, kuandaa mazingira fulani ili waweze kufikia katika malengo yao. Na kwa bahati mbaya, kwa mfano katika nchi zinazoendelea au tuseme labda nchi za Afrika, Waafrika wanamiliki simu za mikononi kuliko mabara mengine, hasa mabara ya nchi zilizoendelea kama vile nchi za kimagharibi, kwa maana ya nchi za Ulaya na Marekani. Kwa hivyo tuna simu nyingi vijijini. Leo hii simu ni kitu cha kawaida, na haya mawasiliano yatazidi na yatazidi kiasi kwamba miaka 5 tu ijayo, sasa hivi tuna smartphone, imekuwa sasa kila mtu anataka amiliki smartphone. Hizi simu ambazo sio smartphone zitatoweka kabisa, na smartphone itakuwa na bei ya kawaida. Na si hivyo tu, miaka 5 ijayo itakuwa imepitwa na wakati, tutakuwa na aina nyingine ambazo ni latest zaidi, lakini kwa maana ya kwamba zitakuwa zinaleta ulimwengu karibu zaidi na ule ushawishi wake utakuwa ni mkubwa zaidi. Leo hii kupitia WhatsApp unaweza ukapata clip mbalimbali za mambo ambayo ima mazuri au ni mabaya, na aghalabu ni mabaya. Sasa haya yanaathiri kwa kiasi kikubwa sana tabia za watu wazima na watoto. Kwa hivyo tuna changamoto kubwa sana kupita walimwengu waliotangulia kabla yetu. Ndio tukasema haya maendeleo tunayokwenda nayo yana kiasi gani cha kumtengeneza binadamu kufikia utu na ule ukamilifu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wala qad karramna bani adama, kwa hakika tumemtukuza sana binadamu kuliko viumbe vingine. Kwa hivyo binadamu katika haya maendeleo ambayo hayana mipaka amekuwa anaelekea kujiangamiza zaidi kuliko kujinufaisha. Na lengo la maendeleo ni kufanya maisha yawe, yani quality life, maisha yawe mazuri, aina ya maisha iwe ni nzuri, binadamu aendelee, aelekee katika utu zaidi. Kwa hivyo kuna haja ya kujadili sana dhana hizi mbalimbali kama dhana ya maendeleo. Sasa utaona miongoni mwa takwimu za miaka kadhaa iliyopita zinaonyesha kwamba katika Marekani, kwa maana United States of America, watoto asilimia 68, asilimia 68 ya watoto Marekani wana TV katika vyumba vyao, yani wana television. Unaweza ukaliona ni jambo la kawaida. Ina maana kwamba wanaweza kubadilisha channels zile wanavyotaka na kutizama wanachotaka. Hivi vinaathiri sana kukua kwao na tabia zao zitakuwa influenced na ndio maana nikasema kwamba vyombo vya habari japokuwa vinatizama kwamba ni secondary agents of socialization, lakini vina mchango mkubwa sana kwa sababu vimeingia katika majumba, vimo vyumbani, vimo vitandani, vimo kila eneo. Wengine hata msalani wana vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira hatuwezi kuepuka vyombo vya habari. Siku hizi kuna skrini hata za mabarabarani zinatoa taarifa mbalimbali. Kwa hivyo redio yako, simu yako, TV yako na vingine vyote uko navyo wakati wowote, mahala popote, na unapata taarifa mbalimbali. Zile taarifa kama message, taarifa kama clips, taarifa mbalimbali kama kutizama YouTube, kutizama vingine ambavyo mtu anaweza kupata taarifa au akapata entertainment kwa namna moja au nyingine, vina influence zile behavior zake. Sasa watoto kwa kiasi namna hiyo wako free, wako huru kutumia vyombo vya habari namna hiyo. Kwa hivyo hizo ni takwimu, lakini zinaonyesha vile vile kwamba asilimia watoto wenye umri wa miaka kuanzia 8 mpaka 18, sehemu kubwa ya watoto hao, asilimia kubwa ya watoto hao wanatumia internet katika nchi zilizoendelea. Na taban nchi zetu sasa hivi mtoto ambaye hajafikisha miaka 10 anajua kutumia internet na ni hodari wa kufungua vitu mbalimbali katika simu au katika laptop, katika screen yoyote ile ya ambayo ina kompyuta. Sasa katika hali kama hiyo, ina maana kwamba wako katika mazingira hatari sana ya kuathirika na tabia mbaya kupitia vyombo vya habari. Hili tulilizungumza kwa kirefu, nisingependa kuendelea kurefusha mazungumzo yake. Lakini katika maeneo ambayo yanashawishi tabia za mtu ni zile peer groups, makundi ya watoto wenye rika sawa. Mtoto akishaanza kuwa miaka 12, 13 kwenda mbele, hapendi tena kukaa nyumbani. Lugha za rafiki yangu, marafiki zangu zinakuwa vinywani sana. Ni mtoto anayetoroka nyumbani mara nyingi kwenda kukutana na wenzake ili acheze. Raha yake ni kukutana na wenzake wacheze pamoja. Sasa kule kuna kusimuliana mambo mengi. Mara nyingine baba yangu hivi na hivi, mama yangu hivi na hivi, anasimulia maisha ya nyumbani kwa kujifaharisha, kujieleza kwa namna moja au nyingine, na kila mmoja anajaribu kuelezea maisha ya familia yao. Lakini katika mazingira wanayokaa, mara nyingi sana wanapenda kuigana tabia. Akitokea pale ambaye ni hodari wa kuzungumza sana, anasikilizwa na wenzake sana, wengine watataka wamuige, anakuwa ni role model baina yao. Na ndio maana tunasema kwamba kucheza ni haki ya mtoto kama tutakavyoona katika Uislamu, lakini anacheza wapi na anacheza na nani ni vitu muhimu sana. Lazima tuwe selective juu ya marafiki wa watoto wetu, na hili haliwezekani mpaka tujuane kwamba sisi majirani tukoje katika maisha yetu, tuna tabia gani, na hatuwezi kujuana bila kuwepo na interaction. Ikiwa kila mmoja anafunga milango, hakuna kujuliana hali, kutembeleana hali, kutembeleana majumbani, huwezi ukamtambua mwenzako, huwezi ukamjua jirani yako, huwezi ukajua kwamba jirani yako watoto wake wanafaa kuwa closed na watoto wako au haifai. Na hapa haina maana kujitenga, lakini angalau kujua namna na maeneo ya kushirikiana watoto wako na watoto wa jirani, kwa sababu kuna kushawishiana sana kitabia, kuna kuigana kitabia, kuna lugha mbalimbali. Kila mmoja analeta utamaduni wa familia yao, ana expose mbele ya wenzake. Sasa inategemea nani ambaye ana ushawishi mkubwa kwa wenzake, tabia zake vile vile zitaigwa na wenzake. Sasa makundi haya hukua mpaka yakafikia kiasi cha vijana, watu wazima, baligh, wako katika vijiwe na maskani, wanapenda wakutane, wakae, wazungumze. Imekuwa ni raha ile kukutana tu. Ndipo ambapo kijana huweza kujifunza kuvuta sigara, huweza pengine kujifunza kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevya, kuwa na masala ya mapenzi na watu wa jinsia tofauti. Kama ni binti yule akahitajia kuwa na, kwa sababu anawaona wenzake wote wana marafiki, boyfriends, girlfriends, anajiona kama yeye ndio aliyopitwa na wakati. Na mara nyingine huchekwa na wenzake kwa kuwa nyuma, wenzake wanamuonesha kwamba wamemtangulia, wameweza kufanya kitendo fulani yeye hakuwahi kufanya.
Na mara nyingine husaidia vile vile kumuingiza katika lile jambo. Wakimuona ana haya kidogo, wanakwenda kumfanyia shughuli ile, kisha wanamwachia uwanja yeye aendelee. Haya ni mambo yanayotokea. Kwa hivyo hii kile wanachokiita mob psychology, kwamba kwa kuwa mmekubaliana msimamo wenu ni huo katika jambo, wewe hata kama hukubaliani uko katika lile kundi, unashindwa kuonyesha kwamba hukubali lile, unaona ni aibu kuwapinga wenzako, unawaunga mkono, mnakwenda pamoja. Sasa hii mob psychology inatawala sana katika vikundi mbalimbali, vikiwemo vikundi vya peer groups, vijana ambao wanaishi katika makundi ya umri na rika sawa, na wanakaa kwa muda mrefu pamoja. Lazima wafanye mambo pale ambayo yatakuwa imma ni ya kimaadili au si ya kimaadili. Kuna uwezekano wa kuwepo na makundi ya vijana ambayo yanaongozwa vizuri, time za swala wanaswali, na ndio muhimu wa sisi kama jamii ya Kiislamu tunapokuwa na community zetu na groups zetu na taasisi zetu kama misikiti, kuwatizama vijana, kuwaandalia mazingira. Mambo haya yanawezekana kiasi kwamba lugha itakayokuwa inatawala mazungumzo yao ya kila siku iwe ni lugha ya kiibada, mgao wa time zao uwe unahusisha ibada. Kwa hivyo makundi haya yatatusaidia sana katika jamii. Msikiti usifikirie kuwa na maduka tu, tutakuwa tunatizama malengo ya kiuchumi tu. Kama tuna jengo kubwa la msikiti, tuna ghorofa kadhaa, tuwe na maeneo ambayo vijana watafanya michezo yao mbalimbali na watakuwa attracted kwenda misikitini. Hilo ni jambo la muhimu sana. Mimi sioni tabu kama eneo la msikiti litakuwa na holi lenye michezo mbalimbali ya vijana, lakini kwa wakati huo huo pakawepo hata na TV, pakaonyeshwa hata mipira hiyo wanayopenda vijana, lakini pakawepo na utaratibu maalumu unaowalimit vijana kuwa katika nidhamu ya kidini, kwa sababu tusipowalisha sisi yale mafunzo ya Kiislamu na tukawakusanya kwa misingi ya Kiislamu, basi maana yake ni kwamba watapata fursa nyingine nje ya medani ya Kiislamu. Vijana wanakwenda beach, wanakwenda wanaogelea, wanakwenda wanafanya michezo mbalimbali, si haramu Kiislamu. Na Mtume akasema kwamba wafundisheni watoto wenu miongoni mwa mambo hayo asibaha, kuogelea ni kitu muhimu. Mtume aliposema amesema akakomea hapo, hakusema faida zile zinazopatikana katika kuogelea, lakini ile entertainment, ile burudani anayoipata mtu hakuzungumza hayo, na kwamba vile vile ni moja katika mambo yatakomsaidia katika maisha yake. Pakiwa na gharika, pakiwa na dharura yote ya kuokoa mtu, anaweza, yani ni silaha kwa mtu. Lakini katika afya ya binadamu, katika masala ya mazoezi, pameelezwa kwamba hakuna mazoezi yenye faida kama kuogelea, kwa sababu yanahusisha viungo vyote kwa wakati mmoja kushiriki katika zoezi lile. Sasa Mtume akasema tu wafundisheni watoto wenu, akataja orodha ya mambo, miongoni mwa mambo hayo asibaha, kuogelea. Sasa kuogelea si haramu, lakini haya makundi ya vijana yanayokwenda katika pwani humu makwetu kwenda kuogelea, yanaogelea maeneo gani, katika mazingira gani? Hilo ni swala la msingi. Ndio leo hii kuna kama ile Islamic Club, ni kitu kizuri kwa hakika, na Waislamu walikuwa wanatakiwa wawekeze katika maeneo ya pwani ya Waislamu ambayo yana msikiti, yana maeneo ambayo wanawake wanaweza wakakaa na wanaume wanaweza wakakaa, maeneo ambayo familia zinaweza kukutana. Mambo haya si haramu. Ile pwani haijaumbwa kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu, wao waburudike tu, sisi tungojee peponi. Hapana. Mtu ambaye ni aula kustafidi na pambo la hili dunia ni Muislamu kabla hajawa Muislamu, kwa sababu yeye ndio Abdullahi haqiqatan, ndio mja halisi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anamtumikia vilivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, man harrama, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyama. Kwa hiyo mapambo haya sawa sawa katika uso wa dunia, katika mavazi yetu, katika vyakula vyetu, katika wanawake, katika wanaume, ni kwa ajili ya waumini kabla ya wengine, wao ni aula zaidi.
Lakini wanayaendea vipi? Hilo ni swala la msingi. Sasa makundi mbalimbali ya vijana yanayopenda kukusanyika kwa sababu ya michezo yao, kukaa katika vijiwe vyao, si haramu Kiislamu, lakini ni maadili gani yanatawala katika makundi yale, wako katika mazingira gani? Hivyo ndo vitu muhimu. Na sisi kama jamii ya Kiislamu lazima tuandae mazingira hayo. Kama walevi wameweza kuandaa mazingira ya kilevi, wafanyabiashara wakaandaa mazingira ya kibiashara yenye kujali tu pato, na wengine na wengine, kwa nini sisi tunalalamika kutoa mawaidha tu msikitini? Pengine ile nafasi ya mawaidha haitofanya kazi kama kuandaa mazingira ambayo yatazuia kufanyika kwa haramu. Kwa hivyo utaona kwamba mashekhe wakisimamia hivyo watapunguza vile vile zile effort zao za kuzungumza sana, kutumia gharama kurekodi vipindi, kuwafata watu maeneo mbalimbali, lakini washirikiane na waumini kutengeneza mazingira mbalimbali. Kwa hivyo Waislamu wanaowekeza katika mambo ya mipira, katika mambo ya michezo mingine mbalimbali, lakini pia wawekeze katika mambo ya kiroho, waende katika bichi mbalimbali, waende katika makundi kama vile tulivyosema ile Islamic Club na mengine, waokopai maeneo katika pwani zetu, waweke viwanja vya mipira, waweke maeneo ya michezo mbalimbali, wajenge majengo ambayo watapata pato lakini na thawabu vile vile, na itakuwa ni sosi ya ajira, ni vyanzo vya ajira kwa vijana wetu. Lakini pia italeta umoja, kwa sababu pale mnaenda kukutana Waislamu mbalimbali, kilichowakutanisha ni dini yenu, linaleta ile hali ya kuhisi umoja baina ya Waislamu kwa sababu ya kuwepo na miradi mbalimbali inayowakusanya Waislamu. Kwa hivyo makundi haya ni muhimu sana yatizamwe, lakini lazima yawekewe mazingira ambayo yatashawishi zaidi tabia nzuri kuliko tabia mbaya. Ndugu zangu, sote tunakwenda sisi katika maeneo ya pwani. Nenda Oysterbay, Dar es Salaam, nenda Kigamboni huko maeneo mbalimbali, nenda Zanzibar katika pwani mbalimbali kuna mahoteli, nenda Pemba vile vile, nenda Mombasa, nenda Lamu na maeneo mengi haya ya Waswahili mpaka kufikia karibu kule Msumbiji, mpaka huko Mtwara wapi, utaona namna ambavyo ndugu zetu kutoka nchi za kimagharibi, wazungu, watalii, namna ambavyo wameingia maeneo haya na namna wasivyojali maadili na namna ambavyo hoteli zinawekwa kwa ajili ya starehe hizo. Sasa wewe nenda na familia yako uone, utaona haya, kwa sababu kama wewe uko na mkeo au uko na mumeo na watoto, mkawaona watu wazima wanaoga bila mavazi, mtajisikia vipi? Mkawaona mabinti waliopevuka wanaoga bila kuvaa sitara sawa sawa, unajisikia vipi katika hali kama hiyo? Mbali na kwamba ni haramu kuwatizama katika hali ile, lakini lazima uone haya kwa familia yako katika mazingira kama yale. Sasa hayo mazingira ndiyo tatizo. Lakini tunavyokwenda sisi tukiwa katika makundi labda ya vijana wa rika na nini, marafiki mmekusanyana, twendeni twendeni, mnakwenda, mara nyingi sana vitu hivi tangu ambapo tumeona kwamba ni vitu vibaya, tukawa na kigugumizi kushiriki katika mazingira hayo, mpaka sasa tunaelekea kuvizoea, tunaona vitu vya kawaida na vitatuingia katika maisha yetu, na tutaona kwamba moja katika matatizo ya kimalezi ni ada, mazoea ya jambo. Ukishalizoea si tabu tena. Sasa tuchague vijana wetu wanakwenda katika makundi gani. Kwa hiyo peer groups zina mchango mkubwa sana katika suala zima la kujenga au kubomoa maadili. Kwa hiyo tumeona familia, tumeona media, tumeona makundi mbalimbali ya kirika. Jambo jingine ambalo tutaliintroduce leo hii na kulimalizia katika mazungumzo yetu yajayo ni kuhusu maeneo ya kazi. Ndugu zangu, haya ni masala muhimu sana. Workplaces, maeneo ya kazi. Tukisema maeneo ya kazi, kwa watu walioendelea katika nchi zilizoendelea sana ni maeneo ya viwanda. Sababu viwanda vina nafasi kubwa sana katika nchi hizo. Lakini tunakusudia viwandani, katika hivi viwanda vidogo vidogo vya kwetu tulivyokuwa navyo, ambavyo tunaviita vidogo, kuna watu 500, 1000 wanafanya kazi. Wenzetu kule wana heavy industry, ambazo mbali na kutumia machines kama za leo, kompyuta na nini, pia wameajiri maelfu ya watu katika viwanda hivyo, katika sekta mbalimbali. Sasa tuna viwanda, tuna taasisi mbalimbali, wanafanya watu wengi wanakutana pale, wanakaa masaa mengi wakifanya kazi pamoja. Kuna sekta za kilimo ambazo wanafanya watu wengi kwa pamoja. Kuna maeneo ya kazi rasmi na yasiyokuwa rasmi. Kuna maeneo ya mkusanyiko wa watu kama vile maeneo ya vituo vya mabasi, stendi, vituo vya mabasi. Kuna watu wengi wanafanya kazi pale, wanapiga debe, wanafanya biashara kadha. Kuna masoko. Sokoni ni mahala kuna umma wa watu, kila mmoja ana banda lake. Kuna watu pengine 500 wako pamoja, kila mmoja ana banda lake. Lakini maeneo ya kazi mengine, hata katika maeneo ya mjini katikati ambapo kuna maduka, duka moja kuna wafanyakazi 10, kuna wafanyakazi 20, alafu kuna jirani mwenzako vile vile na yeye anafanya biashara mko naye. Haya yote ni maeneo ya kazi. Sasa kuna ofisi za serikali vile vile. Ukienda katika wizara fulani kuna watu wengi wanafanya kazi kwa pamoja. Ukienda TRA kuna holi kubwa, kuna watu pengine 50, 100 wanafanya kazi kwa pamoja. Haya maeneo ya kazi yana ushawishi mkubwa sana katika kutengeneza tabia za mtu au kuzibomoa, kwa sababu ni kipindi kirefu sana ambacho binadamu anatumia muda wake kuwepo maeneo hayo, ima ataathiri au kuathiriwa kitabia. Hakuna namna yoyote ile, kwa sababu binadamu hawezi kuepuka kitu kinachoitwa socialization. Ni lifelong process kama tulivyosema. Kwa hivyo ima uwe strong kiasi cha kuathiri wenzako, lakini hiyo vile vile haina maana kwamba kamwe hutoathirika na mazingira yale, au uwe weak kiasi cha kuwa wewe ni mhanga na victim wa kuathirika na wengine, lakini huwezi kuepuka totally kuathirika. Kwa hiyo ni sehemu katika maisha ya binadamu. Sasa vipi huathirika binadamu unconsciously, bila kujua? Kwa hivyo ukiamua wewe kufanya kazi za stendi, hata kama ni mtu wa ibada, lazima utaathirika kwa namna ambayo wewe hutokuwa wa kwanza kujua kwamba umeathirika, bali wale wanaokujua miaka yote, wanaofahamu tabia zako, ndio watakaoanza kugundua kwamba umebadilika. Lugha yako itabadilika, misamiati yako itabadilika, uteuzi wako wa maneno utakuwa tofauti, utafanana na watu wa stendi. Na kama ni mtu manake ni kondakta wa daladala, lazima awe na lugha ambayo itafanana na wale wenzake anaofanya nao kazi. Vitu hivi unaweza usijue wewe kwamba hata lugha yako imebadilika. Ni lugha ya kisokoni zaidi, ni lugha ya stendi zaidi, ni lugha ya wapiga debe zaidi, au kama ni mvuvi ni lugha ya kivuvi. Kwa hivyo utaona kwamba kwa kusikia sana ile lugha inatumika na wenzako, inakuingia bila wewe kujua, na inakuwa ni sehemu katika lugha yako. Lakini yale yanayozungumzwa kila siku, ikiwa katika eneo lenu la kazi kinachotawala ni mazungumzo ya mambo ya ngono, kila siku ni kila mmoja anakuja na habari mpya, ujue binadamu anaishi mazingira hayo atashawishika sana kwenda mrengo huo, kwa sababu kwanza ni kusikia, pili kwenda katika ubongo, kutransfer yale maneno katika ubongo na kuweka sehemu, manake kuwa na chumba maalum katika ubongo wako umehazini mambo yale, lakini lazima yaathiri mawazo na fikra zako. Kwa hivyo kila siku unasikia masimulizi ya ngono, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, unahisi kwamba ni pati ya maisha. Kwa hivyo na wewe ni rahisi kuengage katika mambo kama hayo, kwa sababu ndiyo lugha ya kila siku, ndio mambo yalotawala katika mazungumzo yenu. Sasa tufahamu kwamba tuna haja ya kutengeneza mazingira ya maeneo tunayofanya kazi. Tunaposema kuamrisha mema na kukataza mabaya, maana yake ni kuhakikisha kwamba watu hawatawaliwi na machafu katika maeneo yao mbalimbali ya mkusanyiko, kwa sababu yata influence zile tabia. Sasa kama wewe una kiwanda au una taasisi, ni muhimu sana kumonita tabia za namna hiyo katika taasisi, kiwanda au mfano wake. Isiwe kazi yako kubwa ni kuhakikisha tu kwamba wafanyakazi wanafanya kazi inavyotakiwa, wanaingia kwa time na wanatoka kwa time na wako bize. Wako bize, lakini na mdomo unazungumza. Yale mazungumzo ya kila siku, wangapi ambao wamekutana katika maeneo ya kazi wakafanya miujiza yao kwa sababu ya ile kushawishiana kitabia. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa na kiwanda ataulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Unatakiwa at least kuestablish msikiti katika eneo lako la kiwanda, kuhakikisha kwamba unaweka environment ambayo haitoshawishi tabia mbaya. Hakikisha kwamba una monitor ile lugha inayozungumzwa na wafanyakazi wako, masala ya behavior. Hakikisha kwamba yale maingiliano baina ya wanawake na wanaume unayajali. Una nafasi wewe. Ndio mara nyingi tunasema si lazima serikali iseme. Hatutaki serikali ihukumu Kiislamu kwa sababu si ya Kiislamu, wala hatuilazimishi. Lakini umeshindwa wewe kwamba mfanyakazi wako avae Kiislamu. Hivi ukiamua kwamba bwana, katika kiwanda hiki tunapomfanyia mtu interview, moja katika priority yetu ajali maadili ya kiwanda, asivae ovyo ovyo, awe katika nidhamu fulani ya kimavazi. Hilo pia utaingiliwa. Hilo liko katika midani yako, katika uwanja wako, kwamba unahitajia maadili fulani yafuatwe ili kuhakikisha kwamba hata ile product katika kiwanda chako inakuwa. Kwa hivyo ikiwa kuna nidhamu ya kimaadili vile vile, uzalishaji utakuwa zaidi kuliko kule kuporomoka maadili ndani ya taasisi au kiwanda chako. Maadili yakiwemo katika taasisi yoyote ile, lazima yataharakisha maendeleo ya ile taasisi. Yakitoweka, lazima maendeleo ya taasisi ile yataporomoka. Kwa sababu mtu akiwa ametawaliwa na maovu katika kichwa chake hatopata utulivu. Na moja katika hikma za ndoa katika Uislamu ni kuwepo na utulivu. Utulivu ni muhimu sana katika kuleta ufanisi na mafanikio katika maisha. Tabia njema zinaweza kutengeneza utulivu katika maisha ya binadamu na hatimaye kufocus katika malengo. Tizama mtu aliyotawaliwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa, hana utulivu wa kufikiria maendeleo mengine, kwa sababu maendeleo lazima yaanzie katika ubongo wako na ile mindset yako na vile vitu unavyovipanga kila siku, lakini plani zako zikiwa ni mbinu nyingine, una utilize vibaya hiyo resource, akili uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio utaona ulimwengu wa leo hii umefanikiwa kuwashughulisha watu na mambo mbalimbali, yakiwemo mambo ya kijinsia, mambo ya mpira na mengine, kuhakikisha kwamba walimwengu watakuwa ni walevi kabisa wa vitu hivyo. Kina Sigmund Freud wamefanya kazi hiyo kubwa sana kuonyesha kwamba suala la kijinsia ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, nalo ndilo linalomsukuma binadamu katika mambo mengi anayoyafanya. Yaani kuhimiza kwamba binadamu hawezi kuepuka swala hili, ili hali inawezekana sana katika maisha ya binadamu. Sasa tuelewe suala la maeneo ya kazi lina umuhimu sana, na huko tunapoelekea maeneo ya kazi yatakuwa na ushawishi zaidi kuliko sasa hivi, kwa sababu ideology inayotawala ulimwengu leo hii ya kibepari inawafanya watu wazidi kuwajibika kufanya kazi ili waweze kusurvive, kuishi. Kwa hivyo kila tunavyokwenda, matumizi yetu ya muda katika maeneo ya kazi yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko wakati uliopita. Mtu anaweza akafikia mahala akaona ile kazi aliyoajiriwa haitoshi, akaenda kutafuta kazi ya muda maalumu ili aweze kuifanya vile vile aweze kufidia yale mapato au mahitaji anayohitajia katika matumizi yake ya kila siku. Kwa hivyo kile tunachokataa cha kufanya kazi muda mrefu na kulipwa kiasi ambacho hakikidhi kitakuja automatically. Utafanya kazi masaa 8, lakini utawajibika kwenda mahali pengine masaa 6 ufanye tena, kwa sababu lile pato halikutoshi. Kwa hivyo tutaendelea kutumia muda wetu mwingi sana kuwepo katika makundi ya kazi kuliko kuwepo majumbani mwetu. Na majumbani mwetu kifika ni kipindi cha kupumzika tu, ni muda mchache sana tunapata kukaa na familia na kujenga yale maingiliano. Kwa hivyo hoteli zitafanya kazi zaidi, watu wengi wanakula nje sasa kwa sababu hawana muda wa kurudi katika familia zao.
Na wakirudi wamechoka usiku wanapumzika. Basi tu zile siku za holidays ndio siku ambazo, au weekend ndio siku ambazo mtu anapata fursa ya kukaa na familia yake. Na pia akipata fursa ya kuzitumia siku hizo kuongeza pato, basi hatojali sikukuu, ili mradi apate kipato cha kuweza kujikimu katika maisha. Kwa hivyo kule kuwa pamoja sana katika maeneo fulani kuna influence behavior za wale wanaokusanyika. Kwa hivyo hilo ni jambo moja. Lakini jingine ambalo ni muhimu sana kutajwa hapa ni state. Unaweza ukasema vile vile government. Nchi, dola, serikali vina nafasi kubwa sana katika ushawishi wa kitabia. Ndio leo hii katika nchi unaona kuna policy mbalimbali, kuna regulations mbalimbali, kuna rules mbalimbali ambazo zinatawala ile nchi. Kwa hivyo kuna policies zilizotengenezwa ambazo huwa zinakwenda zinakuwa ni project, ni miradi mbalimbali. So policy ikishafikia hatua ya kuwa ya execution, implementation, ile sasa ni project au program fulani. Ikiwa na muda mfupi inaitwa project, ikiwa ni mwaka na zaidi hiyo ni program. Sasa tuna projects na program mbalimbali ambazo ni matokeo ya policy tulizokuwa nazo. Tuna rules mbalimbali zinamuongoza mtu, zinatoa instructions kwamba hili lifanywe, hili lisifanywe. Inategemea kwa kiasi kikubwa sana kwamba hayo mambo ambayo yametokana na sera zetu mbalimbali, je, yamejali maadili au hayakujali maadili? Hilo ni swala la msingi. Sasa hivi tuna vitengo mbalimbali vya kidola vinavyosimamia nidhamu na maadili. Mfano katika mambo ya fasihi na maigizo na filamu Tanzania, serikali imeweka vitengo mbalimbali vinavyosimamia suala la kimaadili katika filamu na michezo mbalimbali inayofanywa mathalan. Lakini TV zetu kila siku vitu vinavyorushwa ni vya kimaadili. Unajiuliza kwamba lile baraza linafanya kazi gani? Kwa hivyo utaona dola inaweza kusimamia maadili mema au inaweza kuachia au kupotosha watu kimaadili. Leo hii matumizi ya mtandao ni wajibu wa dola vile vile kuhakikisha kwamba wanasimamia kuona kwamba hapana uchafuzi wowote ule wa kimaadili kwa kutumia media zetu, kutumia vyombo vya habari, kutumia njia za mawasiliano, kutumia taratibu mbalimbali za kuburudisha wananchi, kama ni ngoma, kama vile ni sinema, kama vile ni maigizo. Maadili lazima yatizamwe. Tumeona leo hii kuna ngoma mbalimbali za kienyeji, serikali imeamua kuzungumza, sijui kigodoro, sijui nini, kwamba havifai, ni kinyume na maadili. Ni sawa, lakini ni hivyo vigodoro au kigodoro tu, au kuna zaidi ya hapo mambo mengi ambayo pengine hawafanyi wa Tanzania wa Afrika, wanafanya wazungu, lakini yamo mikononi mwa wananchi, yanafanyika kila siku, yanatazamwa kila siku, lakini dola haijazungumza. Kwa hivyo dola ina nafasi kubwa sana ya kukemea, nchi ina nafasi kubwa sana ya kukemea na kusimamia maadili. Na jambo hili haliwezi kuperform vizuri likafikia malengo kama viongozi wa kiroho wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu hawakushirikishwa. Yaani wale watu ambao kazi yao kubwa ni kuhubiri maadili lazima wawe na mchango mkubwa wa kushirikiana na state, wa kushirikiana na government, wa kushirikiana na wizara mbalimbali zinazohusika, kama ni wizara ya utamaduni, na kila nchi ina wizara inahusiana na mambo ya utamaduni wa watu wale au sanaa za watu wale. Lazima wahusishe watu muhimu katika jamii wanaopigania maadili, wanaosimamia maadili, na wapewe nafasi ya kuwafikia wananchi ili warahisishe kule kutengeneza maadili. Sasa sisi tuna maadili mseto, ya kimagharibi ni yetu, ya Kiislamu ni yetu, ya Kinasara ni yetu, ya kienyeji ya kijadi ni yetu. Kwa hivyo kila mmoja tuko katika mchanganyiko fulani ambao hatujui Mtanzania halisi mathalan au Mkenya halisi anatakiwa awe na maadili gani. Kwa hiyo lazima tufikie mahala katikati, tuwe na standards zetu, tuwe na norms zetu, tuwe na mambo ambayo yanakubalika kwa asilimia kubwa na wananchi wote, Ambayo ni ya kimaadili. Na uzuri ni kwamba sehemu kubwa ya yale mambo ya kijadi ya kimila yanakubaliwa na masala ya dini zetu, kukataa uzinzi na tabia mbalimbali ambazo zinakemewa na dini unazikuta ziko katika mila zetu na desturi za kiasili. Nitakomea hapa kwa mazungumzo yetu ya leo, kwa matarajio ya kwamba katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.